Nimesema wakati nafanya kampeni kwenye uwanja huu, nilisimama hapa hapa na ahadi zangu nilizitoa nikiwa hapa hapa, na mpaka sasa hivi nimetimiza mwaka mmoja nikiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, si ndio jamani? Na yale ambayo nilikuwa nimeahidi nimeyatekeleza kwa asilimia kubwa. Hili lilikuwa ni tukio kubwa ambalo wananchi walikuwa wanatamani kuona. Huyu jamani kweli au wanatupiga saundi uongo? Mimi sipigagi mtu saundi jamani. Sitoagi ahadi ambazo siwezi kutekeleza. Wakati wa siasa umeshakwisha. Sasa hivi utekelezaji. Lazima tutimize ahadi ambazo tulizitoa kwa wananchi. Ndiyo kanuni aliyokuja nayo Mheshimiwa Rais wetu hayati. Yeye ndio aliyekuwa amenimpress mimi kugombea ubunge. Alikuwa akisema anafanya. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amen. Lakini pia amekabidhiwa mama yetu, Mama Samia, anayoyafanya kila mtu anayaona. Haya anayafanya mimi leo ni kwa ajili ya kuhakikisha namuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia ili kutimiza majukumu yake. Lakini pia nilisema nataka kujitolea ndani ya miaka yangu mitano. Nyie ndo mtakao kuja kunipima baada ya miaka mitano. Nyie ndo mabosi zangu na nyie ndo mmenituma. Niliwaahidi na leo natekeleza. Na nimewaahidi, nimesema hivi, nataka mradi huu uwe endelevu hata kama mbunge wa jimbo la Ulanga. Sawa sawa. Lengo langu nataka kuhakikisha wana Ulanga wenzangu wanasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha. Hela ziko shambani. Sawa sawa jamani. Wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, wananchi wenyewe mnapaswa kuwa walinzi wa kila mmoja ambaye mnajua amepata haya. Sawa sawa ndugu zangu. Wakati wa kufanya siasa ulishapita. Tumezunguka majukwaani, tumetukanana, tumegombana, tumefanyiana fitna, husda, lakini baadaye mimi ni mbunge wa jimbo la Ulanga chini ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu ya kuendelea kufanya siasa, tunataka kufanya utekelezaji.